And gentlemen, one. Welcome aboard once again. Shatta Bway here. Hustle Mtaani. Kwa hii life unaambiwa kuwa uko na option mbili. Kungojea vitu zifanyike ama uamke uzifanye. Be the change you want to see or wait for the change that will happen. But if you wait for it, it might happen without you. Na ndio maneno, natembea mtaani, nimekuja Emba, nataka kukutana na mayouth wale wanafanya kitu sababu wanataka change kwa maisha yao. Tuchapiane, wewe usikilize story. So kama umekaa tu hivi mtaani ufanyangi kitu, ujiulize maswali after hii story. Okay? Alafu unaamka pia unafanya, ndio next time nifanye story yako. Au sio? Share karibu. Hii kiti yetu ni noma. Hii kiti yetu hii ni ile unajua ukibeba kiti kwa hiyo place inauzagwa ma furniture, unajua hii kiti ni ya 2 years, 3 years, urudi soko. Hii yenyu hii
Tumekalia zaidi ya miaka 20.
20 years.
Yeah.
Hii kiti imekaliwa. Bado iko strong.
Bado iko.
Tuanze na jina kwanza.
Mimi naitwa Muridhi Julius. Hii place mmetembea ni Emba.
Yes.
Hii base yetu inajiita Homeboys.
Yeah.
Ilianzishwa 204.
204.
204.
204 hadi leo ni 21 years.
21 years.
Ulikuwa 204 kwa hii biz?
Nilikuwa shule, mimi nilikuwa shule, kuna wakubwa wetu wenye walikuwa.
Oh. Oh, so hii biz inaendaga ikiachia, mnaachia watu wengine, nyinyi mnatoka, wengine wakiingia.
Wenye wanamaliza form 4 before maybe msee ajoin kole ama uni ama msee apate job.
Ehe. Yes. Yes.
Wa mavijana huku kujanga hapa wanaanzia hapa ndo wasiingie kwa crime.
Ah.
Tunawashika mkono tunawaleta hapa.
Okay. So hebu niambie hii biz ilianza anzaje then? Kama uko na historia yake.
Hii base kulikuwa na mavijana fulani walitokanga shule.
Ehe.
Hiyo wakati crime ilikuwa juu mtaani, Emba crime ilikuwa juu hiyo wakati. Sika kuwa shughuli ni kupiga watu ngeta. Shughuli ni kuibia wasee wa mama wa mboga wakienda soko asubuhi wanapigwa ngeta. Kafika mahali chamano hiyo wakati akapigana ngeta, akapata amepiga mamake akapata amepiga mamake ngeta.
Hey. Eh.
Sasa ile kushtuka, si mama akasema lazima tu hata kama ni mtoto wangu amenipiga ngeta, lazima tuende kwa chief.
Eh.
Akapelekana kwa chief.
Ala.
Hiyo time chief alikuwa Meru. Wakaenda wakakaa chini, wakaongea, akasema huyu ni mtoto wangu, nimeona anapotelea kwa crime, tutafanya nini? Watu hizi maarea ilikuwa ngumu sana kuruhusu base kama hii iko hapa.
Eh.
Maana walikuwa wasemanga base ikikuja hapa itakuwa ni base ya kuvuta bangi, watakuwa wanangoja wale watu wanatoka job wapige ngeta. Chief akaita mkutano. Akamwambia hao watoto ni wetu na wametoka shule. Hiyo kusema wasifungue base hapa ndo mnawasukuma kwa crime.
Crying.
Sasa wakakaa chini wakaongea, mavijana wakajikusanya kadhaa, wakakuwa registered, wakapeleka majina zao kwa chief, wakatafuta cert. Ndio sasa base kaanzia hapo.
Ah.
Wakaanza kuosha magari.
Yes.
Kulikuwa na choo hapa, kulikuwa na ghetto hapa, yote hakuanga na choo. Sasa unapata wale watu wa ghetto wanakuja kutumia toilet hapa ama bathroom na kuchota maji. Vijana wanapata ya bread.
Ah.
Mimi
Nice. Na nini may keep going hiyo miaka yote 21? Mbona unajua bizi zingine zinaanzaga vijana kidogo wanaacha.
nitasema tu love.
Eh.
Maboys wa hii area wanapendana sana, unapata. Sasa mimi kama chia wao siwezi osha gari, nioshe gari mbili na kuna boy pale anaanza kudishi. Lazima nimkanyagie, unapata.
Okay.
Lazima pia apate. Kitu imekuwa kifuel hii base kwa mpaka wa leo ni hiyo love. Ni hiyo love shata.
Ah. Umesema huwezi osha gari mbili na mwingine hajaosha.
Inakuwa ngumu.
So kujoin, sasa mimi nimekaa nataka pia ni join hii base. Procedure inakuwa gani?
Lazima ukaa mtu kufanyia vetting. Unajua pia hatuwezi kuchukua mara moja kama hatujakujua. Lazima ukamka na sisi, tujue mambo yako, tujue famu yako. Alafu tu pole pole uambiwe venye kuna kuanga nayo procedure.
Yes.
Utoe registration fee, unapata.
Yes.
Alafu sasa ndo jina yako iadiwe kwa group.
Ah.
Alafu kuanzia hapo sasa unakuwa mmoja wetu.
Ah, ni ukweli. So unaona kama kampu bigi bigi, kuna kitu kama quality assurance. Unapata ambapo lazima before wakulete shughuli, wana make sure wewe unatoshea kwa level yao. Una get. So pia nyinyi sasa ile mna vet vijana, mnajuangaje sasa huyu atakuja kuwa ambassador wetu?
Tosha.
Unajua pia mnaweza leta mtu hapa, kesho umsikie yako huko anapigana ngeta huko. Ama sijui ameenda reggae pale ameanza vita huko. Na ni kijana we? So akiulizwa na huyu ni wa wapi, wanasema Homeboys ile base.
Jina wetu.
Una get? So nyinyi ufanyaje? Like mnakuwa na mentorship ya kuwaongelesha ama mnafanyagaje?
Mbona unakuanga na madharau hivi?
Madharau gani unasema?
Wewe unaweza saidia mimi kidogo?
Wewe ni security threat hapa kazini. Hebu toka uende.
Ai, hapana bwana.
Chloe, mimi church imenisave sana.
So all we want to know is why are you getting a divorce?
No boys. Ah, kuna siku nimempata mingi kwa mtaro. Alikuwa amekia hiyo yake yote.
Hii mapengo hii. Mtu anapiga aje binja?
Namaste. Namaste. Kiroma Noma ni basically chakula poa or good food. Wow. And here we plug you to good food. We are teaching you how to make Indian food. Good restaurants, good vibes.
You will cook 80%.
Affordable and quality places where you can go and enjoy. Si kila siku tu kukula githeri. Blended very well. Tastes very good.
Thank you.
Tastes very good. Na pia si high-end peke yake, naenda pia local. Na kwa nini mnatoa scales? Kwani scales haifai kukulwa?
Tukichukua kijana kimada form 4, alafu kwa aendi chuo ama anangoja kwenda chuo baadaye, huwa tunamchukua tunakaa naye hapa, tunaenda kwao, tunaona maparo.
Yes.
By the way, area yani unapata watu ni kama familia moja, utapata kuna bro yangu ako hapa, kuna cousin yangu ako hapa. Unapata huyu kijana niko sure kabisa nikienda kwao kama amefanya kitu hatafichwa, tutamtoa hadi hapo kwao, tukuje tumkalishe tu chini tumuulize, jamaa, si unapata job pale, si unatoka na so mbili yako pale ama so tatu, mbona ulienda ukavunja ile duka yule mama? Ama mbona ulienda ukapigana huko rege? Kitu ya kwanza pale lazima uko na discipline. Tukiona wezani na hii sheria yetu ndogo, tunakuachilia. Lakini tukiona uko sawa, tunakaa na wewe hapa.
Yes.
Of which hatuwezi kuachilia kama hatujakuongelesha, lazima tukuongeleshe. Of which me so far sijaona shida yote kaa hiyo.
Okay. Of course kama imekaa 21 years inamaanisha kuna success stories. Kuna wenye unajua maybe alikuwaga hapa akatoka akafanya kitu kingine, saa hii ako pahali. Kuna wale unaweza taja maybe. Kama for example Kajogo alitoka hapa ni selector saa hii.
Kajogoo ni mmoja wetu hapa.
Yes.
Nadhani umepitia hadi mtaa.
Yeah.
Si ndio?
Yes.
Kajogoo amekuwa mmoja wetu na kwa sababu ya tabia zake mzuri.
Yes.
Mungu na plus Shatta through Nation FM, yeah.
Nation FM, yes.
Wameona Kajogoo upgrade hiyo nafasi yake ache mtu mwingine.
Yes.
Sasa mahali Kajogoo wako tunamsikizanga na tunafurahia. Tunajiambia kuna mmoja wetu mahali anatuwakilisha.
Yeah. Move.
Hata ukiangalia hapo nyuma ya tank kuna stika yake.
Hatari ya kupiga rege. Lakini wanapiganga rege bila kuniita.
Hiyo nadhani hiyo ndaambia Kajogoo, mimi ndo chamani wake namwambia.
Unamwambia, si ndio? Atawatch show asikie tumemuita Kajogo, tumie selector Munga.
Ni Selector Munga.
Si ndio? Okay, of course kuna hizo story na so mapero wana receive aje hii story like mtaani? Of course kunasikia mmeenda mmeuliza pero, kijana wako tunataka kumweka hii shughuli yetu nini, response yao iko aje ya wazazi?
Wazazi wengi akatai, unapata mzazi anafurahia, anaona yenyewe tumemtolea kijana kwa mawe, tumemleta mahali atakuwa anapata shughuli yake ya kila siku. Wazazi wengi wanafurahia, anaona tu support. Wazazi wengi wamesimama na sisi kutoka hizo miaka tumekuwa hapa. Mzazi lazima tupitie, unapata mzazi akiwa na shughuli yenye ya kihome, hawezi toa mawakas mahali pengine. Si ndo wa kwanza kupatiwa nafasi. Of which tunaifanya for goodwill, kwa sababu unapata ni mama ya Kajogoo ama ni mama ya assistant chairman. Tunasaidia mahali tunaweza. Hata tumekuwa tukienda kulima hadi Ocha.
Eh?
Tunalipiwa dinga na tunapewa mahali pa kudishi, tunalima.
Eh. Yes. Eh.
Wakati hapa kumekuwa kazi hakuna, tunaacha wasi kama watatu.
Nyinyi mnajua kulima?
Si ni wakulima, tunalima pande zote.
Yeah, very good. Ni kulima pande zote, tulime hapa, tulime ushago. Big up yourself.
Tunalima pande zote.
All right. So unaweza sema ni challenge gani kubwa sana nyinyi hupitia kwa hii shughuli?
Tumekuwa tukipitia, mimi challenge nitasema ni maybe kanjo kiasi na manjege. Manjege kuna wakati wanasumbua wakati kuna patrols.
So wanasumbua in what way?
Unapata wanasema crime, kuna mteko hapa nyuma, unapata ka crime kameongezeka. Sasa wanakuja wanasema wataki kuona vijana watatu watatu. Lakini tunaenda pale kwa OCS, tuna reason naye, tunamwambia OCS tuko na certificate, meeting tumekuita, tumekuwa tukikuja pale kwetu hatujasikia mtu yoyote. Lakini anasema ni pressure pia inatoka juu. Lakini tunamsikiza, unapata ikishafika masaa fulani, saa 2 hivi tushafunga job.
Okay. So kawash mingi unapataga ukienda ni maybe tu ka machine, watu wamepata ka machine wanatumia, si ndio? But hapa kwenye umeniambia mko na option ya kuosha na ndoo na mkono na pia na machine. Difference ni gani?
Sasa Sasa Shatta, unaona unapata umetoa gari yako kwa keja umepeleka ipigwe rangi.
Yes.
Hiyo gari haiwezi kamkosho na mashine. Mashine iko na nguvu mingi sana, itaacha spots, alafu itafanya hiyo rangi ivule. Sasa ndo tuka come up na hiyo idea ya kuambia customer usikuwe na wasiwasi, yeye tutakuosha na mkono hadi rangi yako iko venye inafaa.
Okay.
Sasa ikisha venye inafaa tunaendelea na mashine.
Ah, okay. Na kupata hizo machine new changa do, new enda kutafuta loan, mnapata gaje?
Tuko na account. Unapata tunajiwekea do fulani, ikifika tunaweza kuta mwesh, tumwambie mwesh, tuko na 3/4 ama nusu, tusukume mali utaweza.
Okay.
Wengine wana come through, wengine wanatuambia tungoje.
Yes. So ile do mnapata hapa, it does not mean mnagawananga yote, kila mtu anaenda yake. Kuna ile mna save.
Hatuwezi gawana yote Shatta, maana unajua tukigawana yote, kesho kitu kitokea, mmoja wetu akigonjeka Shatta, inabidi hiyo do tuiweke. Unaweza pata Kajogo ameshikwa na homa zake kwenye ametoka. Sasa lazima Kajogo tumchemshie ndimu na ile pesa yenye tumeweka kwa account hadi arudi fiti.
Kwa account. Mnafanyaga hivyo?
Na tuwafanyanga hivyo Shatta.
Mnajaliana that much?
Simekwambia kitu kwa hapa ni love.
Hiyo ni mpya. Mimi najua ati tumepata so mbili tugawane kila mtu chwani chwani tumalizane.
Hapa hakuna. Hapa huwezi pata.
Oh, in case machine imeharibika pia.
Kuna do pia tunawekea mashine ya oil na mafuta. Hizo ziko kando.
Hizo ziko kando na saving.
Hizo kando na savings.
Hizo ni za operations.
Shatta, walisema usiweke mayai yote.
Nani amewafundisha finance?
Walisema usiweke mayai yote kwa kikapu moja Shatta.
Ni ukweli. Ukiweka mayai yote kwa kikapu moja, utaishi kama fan wa Arsenal.
Wako wengi hapa.
Uta trust the process sana. So na hizo mnapataga ma opportunities za kwenda masemina nini za kama juu hiyo sasa ni financial management yenye mnadu. Ni mnatoa wapi hiyo information?
Kuna church hapa nyuma yetu inaitwa Full Gospel. Kuna mamemba basi wa hiyo kanisa, mavijana walichukuliwa. Ilikuwa rahisi ndio, lakini ilibidi tu moja moja wanachukuliwa. Kuna semina wanakuanga nao after every Sunday, every month.
Yes.
Wanaendanga hapo wanafunzwa mambo na kujikinga na magonjwa, unapata kama umemarry wewe utakaa na wife yako, unapata na hiyo sasa mambo na finance. Sasa tumejifunza nayo church inaitwa Full Gospel.
Okay.
Iko hapa nyuma yetu.
Nice. So wewe sema juu umeniambia nyi huachiana. Unakaa kaa inafika point unatoka unaenda, si ndio? Wewe unajua hii biz at the end of it, the end goal ungetaka kuona imegrow ikakuwa nini?
Naweza taka ikue bigi kuliko venye tumeipata, unapata tupate hadi space tutoke hapa, maana unajua hapa tuko kwa road na venye miaka inasonga kuna developments. Itafika mahali hizi manyumba zitajengwa na itakuwa road.
Okay.
Naweza taka kwa ile donye tumeweka tununue ka land mahali, unapata tuweke garage hapo kwa itaweza, tuweke ka store ka spare parts na tuweke bado kaoshi yetu, maana hatuwezi achilia kaoshi, imetulia na imelea na tumeone kile ya watu.
Kweli. Nice.
Hiyo ndio dream yetu.
Amazing. Kama kuna youth mwingine mwenye ana watch show leo, amekaa tu mtaa, hakuna kitu anafanyaga, anasemanga tu siku moja itajipa. But hiyo kujipa yake hajaamka ajitume. Unaweza mwambiaje?
Mimi naweza anza na kumwambia asikubali blanketi mtawale. Unapata Shatta. Lazima amke. Wanasemanga afadhali utembee bure kuliko ukae bure. Alafu hiyo kando yake hata kosa garage unapata, hata kosa car wash, hata kosa tu area, yani watu wanafanya tu shughuli hadi kwa mkoko unapata hadi gabe. Aende abonge nao mavijana kama wako karibu nao, amwambie mimi niko hivi na hivi, mimi niko ready kuwa join, nipendi procedure, nataka mnishike mkono mabro, msiniachilie niingie kwa crime, msike nilichomwa mamangu baki akilia, unapata. Nataka ni mali nitapata tu daily bread yangu. Mimi ndafanya venye mnataka, ndaangalia sheria zenyu, unapata. Hivyo ndio naweza ambia boy mwenye ako mtaa, mwenye anatuangalia saa hii.
Na okay, kuna kitu moja sikuuliza.
Lazima anzie mahali.
Hii car wash ni ya maboy pekee ama pia mademu wako involved?
Tuko na madem, lakini kuna hiyo department ya kufua.
Yes.
Sasa hizo maduvet unapata, macarpets, manguo. So tumezungukwa na maesto. Sasa tukisikia customer wetu hapa anataka kufuliwa, ni kuchunia dem fulani, wako tu hapa karibu na sisi, unamwambia, "Hey, utaenda kufua siku fulani." Akubali, anachukua mwenzake, wanaenda wanafua, wanapigwa tao yao, wanakama wanarusha so mbili yetu kwa group, so nane wanagawana so nne so nne, na unga inapatikana kwao.
Ni kweli. Nice. Shukrani sana Chair for taking your time kupiga story. I hope motivate mayouth wengine.
Kabisa Shatta, nimefurahia pia umetutembelea.
Si ndio? Kabisa.
Yeah.
Tuzidi bao sio?
Kabisa.
Nikirudi tena mtanipatia mtu mwingine. Sasa si tushaenda na Kajogo. Mko na selector mwingine kwa shughuli ama
Tuko na selector, tuko na MC, tuko na Sedi, na tuko na Spalo.
mko na MC? Bas. Huo sasa Asparo namjua.
Spalo nadhani hiyo jina umesikia sikia. Yeah, tuko na Spalo.
Yes, hao wawili. Next project ni yao. Si ndio?
Tumeshukuru kabisa venye umeshikilia ama vijana wetu kabisa Shatta.
Move fire. Kabisa. Santa. All right.
Ladies and gentlemen, ama niseme mabibi na mabwana, boys and girls. Umesikia vile Chea amekuambia heri utembee bure kuliko kukaa bure. Blanketi sikutawale. Hey, imefika saa 3 asubuhi sasa ndio unavuruta blanketi, sasa ndio sasa usingizi inabamba. Macho ziko tu hapa. Unaamka saa 8, utafute so uende beza alafu usiku iishe. Please, amka ufanye kitu. Umesikia story. Sasa zile excuse umekuwa ukijipatia ziishe leo. Get up, do something about it. In this life kuna hoga na two people, a winner and a loser. A loser has excuses. The winner gets the points. Choose who you want to be. Ni Hustle Mtaani. Shatta Bway. Move fire.